Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma si mwingine mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru nyote ambao mnaendelea kunifuatilia katika chaneli yangu, mna subscribe na kujifunza mambo mengi ambayo yanawasaidia kokote mliko ulimwenguni. Ikiwa wewe bado hauja subscribe katika chaneli yangu, na kuomba subscribe ili kuendelea kujifunza na kupata maarifa kila siku. Ndugu zangu, leo nimewaletea somo kutokana na maswali ya wengi wameniuliza, njia ipi ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kupata mali, na njia ambayo ni mujarrab, ukiifanya ndani ya mwezi mmoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata kuona maajabu. Njia hii utaitumiaje? Jambo la kwanza, unatakiwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Takiwa kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia unapaswa kudumu na ibada. Paswa kudumu na ibada. Jina hili unapaswa kulitaja mara 100. Hili jina ndilo ambalo kwa yule atakayedumu nalo basi ataona matokeo makubwa sana katika riziki zake, na ikiwa anahitaji kupata mali basi inshallah biiznillah atapata. Namna gani atafanya? Namna gani atafanya? Kila inapofika usiku atachukua uzu vizuri. Baada ya kupata uzu ataswali rak'ataini. Raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Alam Nashrah. Suratul Fatiha, Alam Nashrah katika raka ya kwanza, na katika raka ya pili utasoma Suratul Fatiha na Suratul Nasrullah. Baada ya hapo utaweka nia, kisha utalitaja jina hili Karirin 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 miatul marra. Utalitaja mara 100. Utafanya kila siku, utadumu nalo biiznillah. Ndani ya mwezi mmoja insha Allah utapata kuona mabadiliko na utapata mali. Ikiwa una shida, una matatizo mbalimbali, unahitaji kuuliza, unahitaji somo gani, Basi inshallah nipigie namba zangu za simu zinazoonekana hapo. Unahitaji tiba, uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi, unahitaji dawa, inshallah zitakufikia. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.